Shalom, shalom. Ni Jumamosi ya Aprili 10, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya na hii ni Sauti ya Rhapsody. Inatokana na tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu iitwayo Rhapsody of Realities. Hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Mafundisho ya neno la Mungu ambayo yamewabariki wengi, yamewafungua wengi na wengi wamekuwa kiroho, kwani wamefanikiwa kuiweka imani yao kwenye matendo kila siku kutokana na mwongozo wa mafundisho haya. Mpaka sasa yako katika tafsiri ya lugha zaidi ya 3000 duniani. Yameshasambazwa kwa mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Ni mafundisho yanayojenga ufahamu zaidi wa siri za neno la Mungu ndani yako. Pamoja na haya, pata muda wa kusoma na kujifunza mwenyewe neno kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi leo tena, tayari kudhihirisha hekima yake na ufunuo wake katika neno lake. Ujumbe wa leo unasema kufikia ukomavu wa kiroho. Neno letu la msingi leo linatoka katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 13. Nalo linasema, nawaandikia ninyi watoto wadogo kwa sababu mmesamehewa dhambi zenu kwa ajili ya jina lake. Nawaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nawaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi watoto kwa sababu mmemjua Baba. Mtume Yohana katika maelezo ya mstari wetu wa ufunguzi anazungumza na madaraja matatu ya watu wa Mungu. Kwanza watoto wadogo, kisha vijana na hatimaye akina baba. Akina baba katika muktadha huu hazungumzii akimlenga mzazi wa kiume, lakini ni kwa wale ambao wamefikia ukomavu wa kiroho katika Kristo, wale ambao wamewakuza na kuwalea wengine na wamekuwa ndani ya Bwana kwa muda mrefu wa kutosha na kumjua Mungu kupitia neno. Inawahusu wale ambao wamefikia kiwango cha ukomavu wa kiroho kweli kweli. Ndani yao neno la Bwana limetimilika. Kupitia Roho Mtakatifu, hawa wanaweza kuelewa na kutafsiri mawazo ya Mungu katika upana wa masuala na kuimarisha haki yake. Kufikia kiwango hiki cha ukomavu wa kiroho ni kwanza kwa kujitoa mwenyewe kikamilifu katika kusoma na kujifunza maandiko na kutafakari, ukijua neno la Mungu na kuliishi kila siku. Katika Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, tafsiri tunayoifahamu ya Biblia inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Na tafsiri ya Amplified Classic katika mstari huo, Paulo anatoa maagizo kusema, jifunze na uwe na shauku na fanya kila uwezalo kujionyesha mwenyewe mbele za Mungu kuwa uliyethibitishwa, yani umejaribiwa na kufuzu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukilichambua kwa usahihi na kulitumia kwa uhalali, ukilifundisha kwa usahihi na ukifundisha kwa ustadi neno la kweli. Pia Yesu alisema katika Yohana 5 mstari wa 39, mwayachunguza maandiko. Maandiko yana uwezo wa kukujenga hadi kufikia ukomavu. Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Neno ni uzima wako. Kwa hiyo jitoe mwenyewe kwa neno likujenge na kukustawisha. Biblia inasema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Rejea Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 2. Neno ndilo kirutubisho pekee kinachoweza kubadilisha na kujenga maisha yetu katika ngazi zote tatu: kiroho, kiakili na kimwili. Maombi. Mpendwa Baba, moyo wangu umefunguliwa kupokea neno lako na kuishi kwa hilo leo. Nimebadilishwa kutoka utukufu hadi utukufu. Nimewekwa tayari kutimiza makusudi na mipango yako katika maisha yangu. Katika jina la Yesu, amen. Masomo ya zaidi ama ya ziada tunayapata kutoka katika kitabu cha Marko sura ya 12 mstari wa 24 na pia Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 11.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.